Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu amenipa neema nikufundishe. Je, unataka kurudiana na ex wako? Yaani mwenzi ambaye mmeachana, huenda ni kwenye uchumba, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni wa mapenzi ya Mungu. Au ni kwenye ndoa mmeachana, lakini ni mtu ambaye ni wa mapenzi ya Mungu, lakini kuna kitu kimetokea hapa katikati, mmeachana. Je, unataka kurudiana naye? Zingatia haya mambo 8 yataweza kukusaidia na hautaweza kujuta na utaweza kupata matokeo rahisi. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kumtanguliza Mungu. Kumbuka, Mungu ndiye anayetoa agano kati ya mtu na mtu ili waweze kuishi pamoja. Na ili uweze kutimiza hilo agano ambalo litaweza kukuongoza unapokuwa kwenye mchakato wa kurudiana na yule ambaye ni mwanandoa ameachana au mchumba ambaye mlikuwa ni watu ambao mmemchaguliwa na Mungu, ila kuna kitu kimeingilia kati kikaharibu. Na ni kweli Mungu kasema kwanza ni kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni pamoja na kutohitaji au kutofanya uzinzi, lakini cha pili ni uaminifu katika kuwasaidia wahitaji na kuwa makini kwenye fungu lako la 10. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kukata mawasiliano kwa huyo mtu, ya maana usiongee naye, usimtumie message, usipige simu wala kufanya chochote kwanza. Cha tatu, usitumie ndugu, jamaa, marafiki kumbembeleza. Wengi tunapokuwa tumeachana, tutaunda kikundi, tuende kwao, tuende kuhojiana au kujadili au kurudia yale yaliyotokea. Hamna haja. Ukiona unafanya hivyo, ina maana ni kama kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ni kitu ambacho kimetokea ndani ya ndoa na ni kitu ambacho ni cha kimya. Sasa kwa nini kukiweka nje na kukiweka public kwa watu? Ni jambo ambalo sio sahihi. Cha nne, usijishushe zaidi kuomba msamaha kama haujamkosea. Lakini kama ulikosea, muombe msamaha mara moja au mara mbili kwa kumaanisha. Lakini kama akiwa amegoma kukupa msamaha, usilazimishe mtu akusamehe, mwachie muda kwanza tafakari juu ya hilo, kwa sababu mtu anapokuwa ameumizwa na akaomba msamaha, msamaha huwa hatulazimishi watu kuupokea. Ni mpaka yeye mwenyewe moyoni aseme sasa naweza kumsamehe mtu fulani. Na katika kusamehe anaweza kuhitaji muda kwanza tafakari, aone je, kwa sababu si kila anayekusamehe lazima akupe nafasi tena. Mwingine anaweza kukwambia nimekusamehe lakini sasa ifike mwisho, au nimekusamehe lakini hili likijirudia kwa kweli mimi sitokubaliana chochote. Ni kweli tumeambiwa kusamehe 7 mara 70, lakini hata kama tukisamehe, kama ni kitu ambacho hakitokani na Mungu tunaweza tukisamehe, lakini hakuna haja ya kutengeneza upya. Leo kuna mahusiano yako uko nayo, ukisema usamehe urudi kwenye yale mahusiano utazidi kujuta. Kwa hiyo unaweza kumsamehe mtu, unaweza kumwachilia, lakini uulize mawazo ya Mungu juu ya safari ya maisha yako. Lakini cha tano, msikilize ni nini atafanya. Msikilizie ni nini atafanya. Unapomwomba msamaha na kwambia msikilizie uone nini ataamua, ni nini atafanya na hatua gani atachukua, kwa sababu tunapoomba msamaha hatulazimishi mtu apokee msamaha, ni mpaka yeye mwenyewe atafakari. Sitapona maumivu kwanza. Kupona maumivu ni pamoja na kujitenga kwenye maisha ambayo yalikuwa yanakuumiza, kufanya vitu ambavyo vinakupa tumaini, kusoma neno la Mungu, kuomba, kuruhusu Roho Mtakatifu atembee na wewe na ndani yako, lakini pia kuwa busy kwenye mambo mengine yanayojenga na kufocus kwenye hatima yako. Lakini pia baada ya muda, kama yule hakuwa sahihi, basi kupata mtu ambaye ni sahihi ukishapona maumivu. Lakini saba, kama hataeleweka, lazima usonge mbele na majira yako yatakapopita, baada ya kuangalia mmeachana, labda ameondoka. Kama alikuwa ni mchumba, basi usiache kuja kuingia kwenye mahusiano kama ukishapona na mahusiano mazuri ambayo yameletwa na Mungu umeyapata. Lakini kama ni ndoa, unaweza kusubiri uulize juu ya Mungu, labda unaweza kusubiri kuna miezi 6, miezi 9, mwaka, Unaona kama utaweza kuvumilia, na kama hauwezi ukavumilia utasema kwamba utawaka tamaa na uchafu kama huo, unaweza kumuuliza Mungu na Mungu anaweza kukupa go ahead ukapata mtu aliye sahihi, kwa sababu yule ameamua kuondoka, na mtu aliyeamua kuondoka, all in all, kama wewe ulimuomba msamaha na akakataa, huenda sasa Mungu yule anaweza kumchukulia kama mzinzi, na maana ameamua kufuata miungu mingine au ameamua kukuumiza tu, na wewe ulikuwa upande wa Mungu. Kwa hiyo yule anaonekana ni mtu ambaye hayuko upande wa Mungu. Lakini 8, ni lazima uombe mwelekeo wa Mungu ili uishi chini ya mkono wake. Kumbuka, unapopata mtu sahihi ambaye ameletwa na Mungu kabisa, ni rahisi sana kuja kuwa na amani, kuja kuwa na furaha, na mnaweza kufika mbali na lile kusudi ambalo umewekewa ndani yako linaweza kutimia. Lakini ukiona umepata mtu ambaye si sahihi, ni ngumu sana kwenye maisha yako kufika kwenye ile hatima kubwa ambayo Mungu amekupangia. Maisha ya watu wengi wanacheza kamari kwenye maisha. Kumbuka, maisha ya ndoa ni safari ya maisha ya milele. Kwa hiyo ukipata kilicho kibovu kisichotokana na Mungu, utastruggle maisha yako yote. Lakini ukiwa tayari kuwa mvumilivu, ukakubali kumuuliza Mungu na Mungu akaleta mtu sahihi kabisa, hapo jua amani itakuwepo. Chochote kinachotokana na Mungu, jua hata kama mwanzo kitaonekana cha kawaida, mwisho kitatimiza kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu huwa ni upendo wa dhati, lakini uaminifu, lakini pia na kumcha Mungu. Lakini upendo wa kidunia ni pamoja na tamaa, kuchukiana na mwisho wa mwisho kuchokana na kuja kuachana. Rudi kwenye misingi hii, ielewe, ifahamu kama unataka kutembea katika njia itakayokupa amani na furaha na kuweza kurudiana mwenza ambaye ni mapenzi ya Mungu, lakini mmeachana kwa mnahitaji kutengeneza tena. Maana Mungu mwenyewe anasema na kuchukia kuachana, hususan kama wale watu wametokana na mapenzi ya Mungu na wakaachana. Nawapenda. Jesus name. Thank you.